Kwamba tumeleta mashini. Wakati wewe uko pale umetoka kazini unaenda kupumzika, wewe unaweka shilingi 10 kwa hiyo mashini, unafinya button, inatoa chapati milioni 1. Ati wewe ukiwa na shilingi yako 1,000 umetumia imekwisha, wewe unaenda pale unachukua hiyo pesa unaweka kwa charger type C, unachaji tena inarudi 1,000. Tunaelewana hatuelewani?
Wakati wa mahasla na masafara kuandikisha historia katika taifa lao la Kenya. Mko tayari? Hebu acha nione kwa mkono. Unasema tuanzie hapa bottom, hapa kwa mama mboga, bottom hapa kwa boda boda, bottom hapa kwa mtu ya maziwa, alafu tuende up, bottom, up, bottom, up, bottom, up. Sema na nguvu bwana, unajua wale tunashindana nao ni watu ya kiburi.
Tope.
Sijui kama tunaelewana ama namna gani, my friends.
Tunaelewana. Iko sawa.
Na kina mama tutahakikisha tumewaletea mboga
Ruto, huyo ni uongo.
safari hii.
Ulisema utatupanulia biashara.
Safari hii si nyinyi mko na pochi?
Tuko na pochi.
Na sasa safari hii ile biashara tumetenga kwa sababu ya kina mama.
Ngoja, ngoja mheshimiwa, umesema kina mama wako na pochi. Na hajaipata.
Na hapa mimi naona tutaweka bilioni 40 tununue sandara ingine. Hapa tuweke milioni 20 tununue watermelon. Ama hii ndimu ndo inafanya maisha ikue kali, kwa sababu sasa my friends, hii bai imekuwa kali. Sasa tutafanya namna gani? Hapa machungwa tunaweza wachana nayo for the time being, lakini mkokoteni tutapaka rangi tena, kwa sababu sasa hii my friend, hii kazi ni kama hata leo customer hakuna my friends.
I started my political business with one chicken.
Yes, sir.
The question is, what do you have?
Mimi. Mi niko na hii.
Uko na mayai?
Na hii pia. Itumbi na Itumbi.
Uko na mayai mbili?
Yes.
Wacha nikuambie.
Yes.
Usikarange.
Yes, sir.
Usipasue.
Yes, sir.
Usikule.
Yes, sir.
Incubate.
Yes.
Ukiwa na vision, ukiwa na dream, hiyo mayai umeshika kwa mikono, you can become president.
Incubate. Incubate. Incubate.
Si mimi nataka mpigia wangwana makofi kidogo. Jambo la kwanza ni kwamba leo ikiwa ni siku ya kuandika na kusoma, mimi nimetenga bilioni 300 ya kuhakikisha mambo ya elimu tumemaliza. Si nyinyi mliona kwa mtandao? Sasa mimi mkipiga makofi kuna shida kweli? Jambo la pili ni kwamba mimi nataka kupongeza ule osa wa adult education katika Turkana County, kwa sababu wakati tuliangalia orodha tukaona wako frontline kuhakikisha kwamba wale waliacha shule, wale wasee, wale mama mboga, wale bodaboda wamesoma, wamepata certificate. Mimi nimesema mbaya?
Nimetenga wanawake milioni 1 kwa ajili ya vijana mko single, ama namna gani? Ama namna gani my friend, wewe unanielewa?
Nyumba yako. My friend, wakati tulichukua hii kiti Uhuru Park haikuwa inakaa hivi. Tulitenga milioni 7. Leta hii ndege. Leta hii ndege. Na tumechoma. Na unavyoona hii ndege tutatumia sasa bilioni 7 kuitengeneza, itakuwa ina fly. Tutapeleka vijana wetu ng'ambo. Wapate kazi.
Ndiyo mrembo atoke Mandera, mwingine Nakuru, mwingine Eldoret, mwingine Kisumu, mwingine Mombasa, mwingine Murang'a. Lazima tukue na maua ya kutosha hapa Nairobi. Vile vile tumeongea na gavana wa Meru na tumetoa pesa mingi sana kuhakikisha kwamba ile maua ya kule imeweza kuletwa hapa Nairobi. Kama tunaelewana, asi maneno ndio hiyo. Basi.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ya kwamba nikiwa pale mbele nitaangalia nyuma, niangalie angalie pande hii pande hii, si mnaona Nakhumicha kwa hapa? Si nilisema nitamleta na sasa mmepata. Alafu nikaona sasa, unajua huyu mjamaa naye alikaa sana huko bunge, akakuja hapa akajitetea jitetea akawahi. Sasa nikasema wacha niangalie baba wa Roma. Si baba wa Roma sasa pia naye tumemleta huko. Si mambo iko.
Kotulo, ingine iteremke hadi Kobo, ipitie Dubai, itoke kwa Mlima, alafu ifike Isiolo.
Ili kweli nitashika kweli. Na umesema salamu za watu wa Mandera ni gani?
Musangarire.
Salamu za kinyumbani.
Ndio hiyo sasa.
Musangarire.
Musangarire.
So nitaingia huko niwaambie Musangarire mwakuyanza adoa nyumba.
Hapo boss.
Ha?
Hapo hiyo ni ya watu wa Mlima hiyo.
Hiyo ni ya watu wa Mlima.
Hiyo ni ya Mlima.
Eh.